Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Songea inasogea, lakini haijasogea pia kwenye ishu za miji peke yake. Hata timu ya Majimaji pia imeingia kwenye headlines na imekuwa ikizisogelea headlines kubwa kubwa na hata mafanikio pia kutokea walikoanzia. Godfrey Mvula ni manager wa timu ya Majimaji, atatufahamisha vizuri kuhusiana na usajili walioufanya, kusajili wachezaji wawili wa Tanzania ambao wanacheza soka nchini Burundi pamoja na wachezaji walioachwa. Lakini pia kuna ishu ya mchezaji wa Majimaji kutaka kusajiliwa na timu ya Mbeya City, kutofika kwa kocha wao ambaye ni raia wa Finland mpaka sasa hivi. Yote hayo majibu yake yanayo team manager.
Kimsingi sasa hivi tuko kwenye mazoezi makali na mazoezi tumeanza sasa hivi takriban siku ya 5, lakini niseme tu timu sasa iko chini ya mwalimu Banyai kwa sababu mwalimu alienda mapumziko mpaka sasa hivi bado hajarudi. Lakini kimsingi tumelitumia vizuri niseme dirisha dogo, kwa maana tuna nafasi 5 na mpaka sasa hivi tumesha zitia mkononi saini 3 za wachezaji watatu, na hao wengine tunazidi kuwaangalia sababu muda bado, tunazidi kuwaangalia ili waweze kuziba yale mapengo ambayo tulikuwa nayo kwenye hili duru la kwanza. Lakini kimsingi ambao tumewasajili ni Danny Mrwanda, yeye alikuwa pale Lipuli, pia Lulanga Mapunda naye pia alikuwa Lipuli, lakini pia yuko Paul Maona, huyu mwaka jana alikuwa Kagera Sugar, na hao wengine kama ulivyoona wametoka Burundi, lakini Watanzania wametoka Burundi, walikuwa wanacheza huko Burundi. Kwa hiyo tunazidi kuwaangalia ili kuweza kuona nani atatufaa na tuweze kuwa naye kwenye kikosi chetu. Yuko mtu mmoja anaitwa Abubakar, yeye alikuwa Burundi, lakini pia yuko Kevin Ngonyani, huyu naye ni mzawa wa mkoa wa Ruvuma, naye tuliona kiwango chake kiko vizuri, lakini bado tunaendelea kumwangalia hizi siku mbili tatu, basi tunaweza kuafikiana naye.
Huyo alikuwa timu ya Burundi, alikuwa anachezea timu gani?
Huyu alikuwa Vitalo. Kimsingi kati ya vilabu ambavyo vilichelewa kuwaruhusu wachezaji kwenda mapumzikoni ni sisi hapa Majimaji, kwa sababu sisi tulipomaliza mechi ya mwisho na Simba moja kwa moja tulirudi tena kambini na tukawa tunaendelea na mazoezi. Kwa hiyo tumechelewa kuwaruhusu kwenda mapumziko, lakini pia utakuwa shahidi kwamba mpaka sasa hivi wametumia wiki moja na nusu tu kutoka mapumzikoni. Kwa hiyo ndio maana unaona kuta wanarejea kwa mafungu, lakini mpaka sasa hivi wamebaki wachezaji 6 tu ambao mpaka kesho watamalizikia na watajiunga na wenzao. Mwalimu anakaa mbali na yeye kama unavyojua ni raia wa Finland. Kwa hiyo kwenda mapumzikoni kwa wiki moja inakuwa si rahisi. Kwa hiyo niseme tu itakuwa sasa wiki 2 hivi.
Na mchezaji gani ambaye mmemwacha?
Ili tutangaza kesho rasmi kwa sababu bodi ndio ipo sasa kwenye ipo kwenye majadiliano hayo, nani aachwe nani abaki. DT mimi naweza kusema hajahama timu, isipokuwa amekwenda anafanya mazoezi kinyume na taratibu, na niseme mchezaji yote sisi hatuwezi kumzuia kwenda klabu nyingine kama kuna maslahi, lakini imradi afuate taratibu. Sasa Ditram Nchimbi yeye amekwenda kule hajafuata taratibu na anafanya mazoezi na klabu. Kwanza tunasikitika viongozi wa Mbeya City kumkubali kuwa naye na kufanya naye mazoezi mchezaji wa timu nyingine, kitu ambacho si sahihi kwenye utaratibu huo.